Wimbo wa furaha ya ushindi kwa Kinyanjui ambaye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya usalama barabarani NTSA ni tabasamu kubwa kwake, kwani hakufaulu alipojaribu kunyakua tiketi hiyo mwaka wa 2013. Lakini wakati huu wimbo huu wa shukrani unampa msukumo mpya katika azma yake ya kuwa gavana wa kaunti ya Nakuru. Lakini hali ni tofauti katika upande wa pili. Gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua ametupilia mbali matokeo ya mchujo huo, akisema baadhi ya vituo vya kupiga kura vilikuwa na kura zaidi ya zilizoko katika sajili. Kinyanjui alinyakua tiketi hiyo kwa kura 216,385 dhidi ya 150,137 za Mbugua.
Kwa hivyo kwa jumla huu uchaguzi hauonyeshi hasa mapenzi ya watu wa Nakuru ambao
Ndio. Kweli.
Na huku Kinyanjui na wafuasi wake wakitazama kwenda kwenye debe hapo Agosti 8, Mbugua anasisitiza matokeo hayo kufutuliwa mbali.
Tuko na masaa 48 hours ya kufanya appeal na nimeanzisha hiyo process.
Tisho hilo halijazuia kambi ya Kinyanjui kutosherekea. Katika matokeo mengine ya kaunti hiyo, Susan Kihika aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ameibuka mshindi kwa tiketi ya useneta kupitia chama ya Jubilee na kura 270,581. Charity Kathambi atawania kiti cha ubunge wa Njoro baada ya kumlaza mbunge wa sasa Joseph Kiuna. Mohamed Adan, Nipashe Wikendi.